Makamu wa rais alizungumza kwa niaba ya serikali au anatoa maoni yake binafsi? Nini hasa kinaizuia kuanza mchakato sasa? Sasa wananchi waamue kuiangalia serikali, kweli hili swala ni la muhimu au sio la muhimu.
Kwanza natamani tuweze kuzungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea hivi karibuni, kukamatwa kwa wanazuoni, huyu mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma na kufunguliwa kesi ya ugaidi. Hii ina maana gani?
Kwa kweli kitendo cha kukamata mwanazuoni pamoja na vijana wengi wa vyuo vikuu ambao wengi ni wanachama wa Chaso, ni kitendo ambacho kinaleta masikitiko makubwa sana kwenye moyo wangu na naamini kwa watu wengi katika mataifa. Watu wanapokuwa wanazuoni ni watu wanaofundisha vyuo vikuu. Sehemu za vyuo vikuu ni mahali ambapo pa kuchallenge mind, kuchallenge fikra na kupata fikra mbadala. Vyuo vikuu vinazalisha watu wanaotakiwa kufikiri kimantiki, critical thinkers. Sasa unapo kamata wanafunzi wa vyuo vikuu au lecturer wa chuo kikuu kwa sababu ya ana mtazamo tofauti na watawala, ni hatari sana, kwa sababu sasa tunataka tuue thinking. Dunia imebadilika kwa thinking. Mambo yote tunayoyaona duniani haya ya maendeleo, sayansi, sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa IT sasa hivi ni kwa sababu ya thinking, na thinking inazaliwa kunapokuwa na mawazo yanayokinzana. Watu wasiofikiri hawawezi kuleta maendeleo katika jamii. Kwa hiyo kunapokuwa na thinking katikati ya jamii ndipo kwa kuna maendeleo. Kwa hiyo hili swala la kukamata wanazuoni tumefika hatua ya hovyo sana. Labda nitoe mfano mmoja. Mwaka 1975 Cambodia na mji wake mkuu ulikuwa umeshamiri sana. Kabla ya hapo kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini ukienda katika mji mkuu wa Cambodia kulikuwa na hospitali nzuri, vyuo vizuri, business za watu, ofisi za serikali. Mji wao mkuu ulikuwa umeshamiri sana. Lakini baada ya vita vya wao kwa wao, mji ukatekwa na watu waliamini kwamba kutakuwa sasa na amani katika ule mji. Bahati mbaya ikaingia utawala ambao uliongozwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Pol Pot. Utawala ule ulikuwa hautaki utamaduni wa kimagharibi, ulikuwa hautaki ubepari, ulikuwa hautaki wasomi, ulikuwa hautaki watu ambao ni intellectuals. Kwa hiyo ukaja na sera ya kwamba watu wote walioko mijini waende vijijini. Sasa kuwatoa watu katika ule mji mkuu wa Cambodia, wakadanganya kwamba Marekani inataka kushambulia Cambodia kwa sababu wao walikuwa wamepanga kwamba wanataka waifanye Cambodia ni nchi ya kilimo. Kwa hiyo waliamini kwamba wanataka waanze mwaka zero, waachane na utamaduni wa kimagharibi wote, yani waanze maisha yao peke yao. Kwa hiyo wakaanza kuwahamisha watu, walitolewa hospitalini, wajawazito, wagonjwa, wakabebwa wanapelekwa vijijini, wakaanza ku empty cities. Kwa hiyo serikali ya Cambodia ikawa adui wa madaktari kwa sababu walikuwa wanaonekana ni intellectuals wasomi, ikawa adui ya walimu, watu wote waliosoma wakawa adui, wakawa wanauawa. Mpaka ikafika mahali Cambodia iliua watu karibu milioni 2, na mtu yote alikuwa anaonekana amevaa miwani alionekana ni adui wa mfumo unaotawala wakati huo. Kwa hiyo kuna mambo mengi mpaka serikali ilivyokuja kupinduliwa mwaka 1979. Kwa hiyo nimetoa mfano kama huu kwamba viongozi wanapokuwa madarakani wanaweza kuwa vichaa, wanaweza kawa madi kiasi kwamba upofu wa madaraka unaweza wakaanzisha sera za hovyo. Imagine ilikuwa wakipita nyumba kwa nyumba, mtu akionekana na tuvitabu alikuwa anauawa kwa sababu waliamini kwamba huyu ni mpinzani wa serikali ya Cambodia. Waliua watu na mtu yoyote ambaye alikuwa waliua, mpaka baadaye nchi ikaanza kuwa na shortage ya wasomi.
Ikaanza kuwa na shortage na upungufu wa madaktari. Watu wote waliosoma wakawa watu ambao yani wote walikuwa madaktari walikuwa wanatolewa kwamba waanze kwenda kulima. Kwa hiyo walitaka waanzishe nchi ya kilimo, kitu ambacho hakikuwezekana. Nimetoa mfano huu, inapofika mahali kwamba sasa mtu yoyote akivaa t-shirt ya Chadema au mtu yoyote anayekuwa na fikra ambazo ni kinzani na utawala uliopo anaanza kuonekana ni adui. Hii Cambodia ilitumbukia kwenye shimo kwa dhana kama hizo. Kwa hiyo madhara yanaweza kutokea, yanaweza katufikisha hapo, kwa sababu hii ni nchi, we think differently, tunawaza tofauti, tumelelewa tofauti, we see things differently. Unavyoona wewe sivyo unavyoona. Tunaweza tukaweka sita hapa tukachora sita, wewe kwako utaiona tisa, mimi kwangu naona sita. Haimaanishi kwamba mimi niko wrong au wewe uko wrong. Wote tunaona tofauti. Kwa hiyo nchi ili iendelee lazima kuweko na hoja zinazopingana. Duniani kote maendeleo yametokea kwa hoja zinazopingana. Ndio maana nchi ni ya mfumo wa vyama vingi. Nchi ya mfumo wa vyama vingi tunaona tofauti namna ya kuleta maendeleo na vile ambavyo watawala wanaona. Kwa hiyo kulazimisha na kuwatisha watu waanze kufikiri kama anavyofikiri labda Samia au anavyofikiri kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, that's very wrong and it's not acceptable. Na Mungu ametuumba tuko unique. Ndio maana hii thumb ya kwangu hii haifanani na mtu yote duniani. Niko mimi tu, mtu mwingine atakayekuja atakuwa copy. Yuko Michael Jackson moja tu duniani hapa, yuko Nyerere moja, na kila mtu yuko moja, na kila mmoja aliyopo hapa duniani ana mchango wake, lazima uheshimiwe. Kwa hiyo serikali inapojaribu kutisha vijana, inaruhusu vijana wa CCM wafanye siasa hata kwenye vyuo vikuu popote, kwa hiyo inawapa credit. Lakini wanapokuja wengine wana mtazamo tofauti na Chama cha Mapinduzi, wanawakamata alafu wanawapa makesi makubwa makubwa ya ugaidi. Ugaidi, neno ugaidi linakuwa abused. Ugaidi ni kitu kikubwa ambacho kungekuwa na ugaidi hapa nchi za kimagharibi kama Marekani, Uingereza na nchi zingine kubwa kubwa hizi zingekuwa zimeleta vikosi vya kujaribu kulinda maeneo kama haya. Kwa hiyo swala la ugaidi sio la kulichezea, lakini kwa sababu jeshi la polisi limecompromise, haliwezi kuenforce law according to the law, wanafanya kwa maagizo wanavyotaka. Kwa hiyo wanakamata watu, wanawakomoa watu, wanawafunga watu, wanawaweka watu wanakaa miaka miezi mitatu, miezi minne, kama ambavyo Tundu Lissu wamemweka zaidi ya mwaka moja, kesi haiendelei, haina ushahidi, and this is very dangerous. Na haya mambo walifanya watawala waliopita, hata watu wa Cambodia baadaye serikali yao mwaka 79 huyu Pol Pot alikimbia, alipinduliwa, alienda kufia wapi huko mwaka 98 nadhani, kwa sababu watu walikataa. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwamba haya wanayoyafanya sio mageni na mwisho wake uko definitely. Wamefanya hovyo watu wakina Saddam na watoto wake wameishiwa kuuawa, walijaribu kufichama, dunia iliwafuata. Watoto wa Hussein nani yule wa Iraki nani Saddam Hussein, wakina Odaya wale wakina Kwasi walikuwa wakienda disco, akimwona mtu na msichana wake anamnyang'anya, anafanya anavyotaka, waliondoka. Alikuwepo mtoto mmoja wa Chiruba hapo, alikuwa anaitwa Castro. Alikuwa na fujo sana, babake ni rais. Alikuwa anafanya fujo akienda disco, akiona watu wana harusi kama hapa, wanachoma nyama, anakojolea nyama za watu. Wale walinzi usalama wanakuja kumlinda. Baadaye aliishia akafa, akapotea. Kwa hiyo ninachotaka kukisema hapa duniani, Mungu anataka tuishi kwa kuheshimiana. Kila mchango wa mtu una umuhimu na una nafasi. Hatuwezi kufungwa kwenye fikra za Chama cha Mapinduzi. Zile dhana za kusema kidumu chama zidumu, fikra za Mwalimu Nyerere nazo zishaenda, na Mwalimu Nyerere alijua kwamba hazidumu, baadaye akasema fikra sahihi. Lakini hatuwezi kuishi, mimi siwezi kukulazimisha wewe uingie kwenye kichwa changu, niache mimi nifikiri. Hoja zangu zi challenge kwa hoja zako, lakini hoja haziwezi kuchallenjiwa kwa kupigwa rungu.
Hapo hapo unafikiri kwa nini wale watu ambao wanafikiri tofauti na viongozi ambao wako madarakani wanaonekana kuwa maadui? Unafikiri ni kwa nini?
Wanaonekana kuwa maadui kwa sababu watu wanaofikiri tofauti wana expose, yani wanaweka udhaifu wako hadharani, wanatoa njia mbadala ambazo wewe kwa sababu uwezo wako wa kufikiri, kila mtu yuko limited, yani kila mtu ana kiwango cha kufikiri. Wapo wanaofikiri vizuri zaidi na wapo wengine wanatoa mawazo tofauti kwa sababu wana ushawishi. Kwa hiyo wale walioko madarakani wanawaona wale wanaofikiri ni tishio. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo wakosoaji wanaonekana ni wadui wa serikali. Serikali yenye nguvu, serikali yenye weledi inapenda maswali. Mwanasiasa mwenye uwezo, mwenye fikra nzuri, aliyesoba na ana sound mind haogopi maswali, kwa sababu maswali kwanza yanakupima kama unauelewa. Lakini serikali hii inaogopa maswali. Kwa hiyo Wale wenye fikra tofauti wanaogopwa kwa sababu wana expose, wanaonyesha madhaifu. You got to be smart kushindana na fikra tofauti. Sasa the best way, mtu anayekuwa smart anapigwa rungu. Anayekuwa smart anafungwa ndani, anawekwa kizuizini. We cannot run. Yani haya mambo wanayofanya sio wanaanza wao, walishafanya enzi za kina Hitler, enzi za utawala wa Roman Empire ya kale kule Urusi kule yalifanyika, French Revolution yalishafanyikaga, hayajawahi kusaidia. Serikali yote inayokamata na inapinga upinzani lazima itaanguka tu. Kwa hiyo tusingependa serikali hii ianguke kwa aibu. Inaweza ikawa sio leo, lakini kesho itaanguka. Inaweza ikawa sio kesho, kesho kutwa itaanguka. Tunataka tuwe na nchi ambayo kila mtu atakuwa huru kuishi, kuzungumza na kutoa mawazo yake. Haiwezekani leo kukosoa iwe ni kosa la jinai. Haiwezekani leo mtu akitaka kuandamana inaonekana maandamano ni kosa la jinai ambayo ni mambo ya kikatiba. Sasa tutakuwa na nchi ya namna gani? Kwa hiyo mfano wa Cambodia ni nendeni mkasome. Saa hizi taarifa ziko nyingi. Nendeni mkasome, mtu mmoja anaitwa Pol Pot, Cambodia, mambo yalivyotokea yalikuwa mambo ya hovyo sana, na nadhani tusipokuwa waangalifu, tukiwaruhusu watu waendeleze sera za ovyo ovyo, tutafikia hatua kama hiyo.
Mheshimiwa Msigwa, bila shaka jana uliweza kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Ni kweli nilifuatilia.
Kuna moja ya kauli ambayo kidogo imeweza kuzua taharuki, wengi wanazungumza hivi, wengine wanazungumza hivi, pale anapozungumza kwamba Watanzania wapambane waweze kuipata katiba mpya. Wewe kama mwanasiasa, ile kauli ina maana gani?
Kwa kweli kauli ya makamu wa rais, of course najua ni ameongea kama makamu wa rais. Sasa kama ameongea kama makamu wa rais, hili ni swala ambalo sisi kama Watanzania, kwa sababu ni makamu wetu wa rais, pamoja na kwamba chama changu hakitambui uchaguzi huo, at the end of the day ndio makamu wa rais. Sasa ameongea kama kiongozi namba 2 wa nchi, ili swala lazima tuliangalie kwa mapana na kwa jicho kubwa. Kwangu mimi kauli ile imezua maswali mengi kuliko majibu. Na kwangu mimi imezua maswali karibu 10 kuhusiana na ile kauli ya makamu wa rais. Na ni kweli ni makamu wa rais, lakini anatoka Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa mwandishi wa habari, nina gazeti, ningeweza kusema labda Bundi atua Chama cha Mapinduzi. Sasa na kwa sababu waandishi wa habari ni waoga, ingekuwa mambo haya yamezungumzwa labda na upande wa Chadema, wangesema Bundi atua Chadema. Magazeti leo yangekuwa yameandika Bundi atua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kauli ile imezua maswali mengi badala ya majibu. Kwa nini imezua maswali mengi? Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kiliahidi kwamba ndani ya siku 100 kitaanza mchakato wa katiba mpya. Sasa hivi zimepita siku zaidi ya 260. Huo mchakato wa katiba mpya haujaanza. Na kwa nini tuipambanie katiba ambalo ni takwa la wananchi, lakini na Chama cha Mapinduzi chenyewe kilifanya nini? Kiliahidi. Kwa hiyo labda nisome baadhi ya maswali ambayo mimi kwangu imezua. Swali la kwanza, kama katiba mpya ni ahadi rasmi ya ilani ya CCM, kwa nini leo wananchi waambiwe waipambanie badala ya serikali kuitekeleza? Ili wananchi swali lazima wajiulize. Kwa nini tuipambanie? Kwa sababu ni wajibu sasa wao watekeleze mambo walioahidi kwenye nini? Kwenye ilani. Lakini swali la pili, makamu wa rais alizungumza kwa niaba ya serikali au anatoa maoni yake binafsi? Kama ni msimamo wa serikali, kwa nini hakuna mpango rasmi wa utekelezaji? Kwa hiyo hapa utaona kwamba makamu wa rais ni kama aliongea kwa maoni yake. Maana yake anauona mpango wa serikali haupo, haujapangwa. Bajeti, Mnyika alizungumza sana, alisema hatuoni hata bajeti waliopitisha, bajeti inayohusiana na swala la katiba mpya. Kwa hiyo hapa, pamoja na kwamba hili swali linauliza kwamba alikuwa binafsi au sio binafsi, lakini hapa moja kwa moja ameongea yeye kama nani? Kwa sababu kwanza hatuna bajeti, lakini la pili mpango hauonekani, hauko wazi. Swali la tatu, kama serikali inaamini katiba mpya kinachoizuia kwanza, kama serikali inaamini katiba mpya ni muhimu, nini hasa kinaizuia kuanza mchakato sasa? Sasa wananchi waamue, Kuiangalia serikali, kweli hili swala ni la muhimu au sio la muhimu? Kwa nini mpaka sasa haianzi? Na waliahidi wenyewe kwenye ilani yao kwamba katiba mpya itafanya itatokea. Swali la nne, kama makamu wa rais anasema tuipambanie, huko sikukiri kwamba serikali iliyoko madarakani haijawa tayari kutekeleza ahadi yake wenyewe. Anaposema tuipambanie, maana yake rais, makamu wa rais anakiri kwamba serikali yake haiko tayari kufanya nini? Kuitekeleza. Kwamba tena natusihi wana CCM, wana Chadema, wana asasi za kiraia wote tupambane. Ni dalili tosha kwamba chama chake hakiko tayari kufanya nini. Kwa hiyo ni kama anatupa mwanga kwamba tusilale, tuamke. Namba 5. Kwa nini jambo lililoahidiwa kwenye ilani sasa lionekane kama jukumu la wananchi badala ya wajibu wa serikali? Kwa nini sasa ionekane ni wajibu wetu? Kwa hiyo na wanadai wameshinda kwa kishindo, walipata kura za kutosha, kwamba walichaguliwa. Maana yake walichaguliwa na hao watu ambao waliwaambia wataleta katiba. Kwa nini sasa igeuke wajibu wao tufanye sisi wananchi? Hayo maswali ya kujiuliza. Swali la sita. Rais ana msimamo gani kuhusu kauli hii? Je, kauli ya makamu wa rais ndio msimamo rasmi wa serikali? Rais ajitokeze aseme ana msimamo gani? Amemtuma makamu wa rais alichokisema kwamba tuipambanie wenyewe, au yeye ana msimamo tofauti? Asimame atoke, au ndio kuna fuka moshi kama anavyosema kuna bundi ameingia ndani kwamba kauli ya rais na makamu wa rais haviko sawa. Watu waambie. Lakini namba 7, kama katiba mpya ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, kwa nini isipewe uzito ule ule unaotolewa kwa miradi mingine ambayo serikali huitekeleza bila wananchi kuipambania? Kwa nini katiba tuipambanie? Na kama katiba wanaona ni muhimu, na Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema kabisa kwamba katiba iliyopo inamnufaisha rais aliyoko madarakani. Sasa kama wanaona umuhimu huo tupunguze, kwa nini lisifanyike kwa muhimu? Wananchi muone kwa maneno ya haraka haraka CCM na serikali yake hawaoni umuhimu wa katiba. Swali la 8. Je, CCM iliweka ahadi hiyo kwenye ilani kwa dhamira ya kuitekeleza au kwa ajili ya kupata ridhaa ya wapiga kura? Kilikuwa ni kiini macho, ulikuwa ni uongo? Kwa nini waliweka kwenye ilani? Kama wananchi, swali la 9. Kama wananchi wanapaswa kuipambania katiba mpya, basi serikali ipo kwa ajili ya kutekeleza nini kuhusu ahadi hiyo? Tujiulize, waliahidi, sasa tunaambiwa tujipambanie. Kumbuka anayezungumza ni namba 2 baada ya namba 1. Swali la 10. Je, makamu wa rais alikuwa anawaomba wananchi waishinikize serikali yake mwenyewe? Kama hiyo ina maana, kama ndio hiyo ina maana kuhusu uwezo wa serikali kutekeleza ilani yake, ina maana gani kuhusu serikali yake kutekeleza ilani? Maana yake ni kama makamu wa rais alikuwa anatuambia wananchi tuishinikize nini serikali yake. Swali la 11. Je, ni lini serikali itaweka ratiba ya wazi ya mchakato wa katiba mpya ili Watanzania wajue ahadi hiyo itatekelezwa lini? Kwa sababu siku 100 zimepita. Kwa hiyo kwa namna moja wametutapeli, ni waongo. Yawezekana makamu wa rais ameona huu ni uongo, ametutonya kwamba tuamke tupiganie nini? Katiba. Na mwisho, swali ambalo Watanzania wengi wanaweza kujiuliza ni hili: ikiwa hata ahadi ambayo CCM iliandika yenyewe kwenye ilani na amesema alimuuliza mwenyekiti wake wakakubaliana, inahitaji wananchi waipiganie, je, ahadi zipi ambazo serikali inaziona kuwa ni wajibu wake kuzitekeleza bila kushinikizwa?
Msigwa, katika maswali yako yote hayo ya msingi, nataka nikuulize hapo hapo katika hayo maswali ya msingi ambayo ulikuwa umeandaa hapo.
Kabla sijamaliza,
Katika kauli hiyo hiyo kwamba Watanzania waipambanie iweze kupatikana katiba mpya, unafikiri sasa ni mbinu gani ambazo Watanzania inabidi wazitumie ili hiyo katiba mpya iweze kupatikana ambayo serikali yenyewe ambayo ipo madarakani ambayo ni watekelezaji wameshindwa?
ukisema Watanzania waipambanie, wewe mwenyewe ni Mtanzania. Hii katiba sio ya kina Msigwa na kina Mnyika. Hii katiba ni ya Watanzania wote, manesi, madaktari, wanaharakati, wanasheria. Ni katiba ya wote, ituweke sote pamoja. Kwa hiyo hili sio swala la nani aipambanie, hili ni swala la sisi sote kutafakari.
Mbinu gani sasa watumie sasa unafikiri labda?
Tumetaka maandamano Tunakamatwa. Tumesema no reforms, no election, ndio namkuta Lissu yuko ndani na watu wengi walikamatwa. Vijana wakizungumzia kuhusu katiba ndio wao wanapewa ugaidi. Sasa hili swali unaloniuliza mimi mbinu gani watumie, kamuulize Mheshimiwa Nchimbi anaposema tuipambane tufanyeje, kwa sababu serikali yake mwenyewe ndio inakamata watu na yeye yuko kule. Lakini amefafanua zaidi, amesema kwenye baraza la mawaziri mnamshauri rais, na rais sio lazima achukue ushauri wenu. Kwa hiyo nimesema ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Nchimbi inazaa maswali mengi sana ambayo ni kama Watanzania tuko kwenye njia panda. Na mimi angekuwa ameongea kama CCM nisingesubutu kujiuliza maswali kama haya. Nina ujasiri wa kumchallenge na kumuuliza maswali haya kwa sababu ameongea kama makamu wa rais, ameongea kama serikali, hajaongea kama chama. Lakini kama chama CCM hawana luxury hiyo ya kuongea ahadi saizi hapa. Hatutaki CCM tuwasikie wakisema tutafanya. Huo muda ulishapita. Tunataka tuone CCM wanasema tumefanya au tunafanya. Hizi ni ahadi walizoziahidi na ni takwa la wananchi. Hiyo luxury ya kusema tuta hawana tena. Tunataka matendo, tunataka utekelezaji. Na swali ni kwamba they have failed. Toka wamejichukulia ya madaraka kwa mabavu, hakuna walicho deliver. Sasa hivi hakuna walicho deliver. Hata miradi unayozungumza hakuna miradi wanayofungua. Kila saa wameanza na ahadi as if we are in the campaign. Walitumia gharama kubwa sana kuidecorate campaign, gharama kubwa na magari na mabango. Nasikitika kwamba I was part of them, na bahati nzuri nimeomba msamaha kwa wananchi. Walidecorate, they spend a lot of money, lakini ukienda kwenye uhalisia zile decoration na mbwembwe nyingi za kusafiri na mabasi mengi, it looks like hawakujiandaa kuiongoza nchi, kwa sababu hali ya uchumi imeendelea kuwa mbaya, miradi haiendelei, wakandarasi wanadai pesa, hali ya uchumi ni mbaya, maisha ya wananchi ni magumu, mzunguko wa fedha ni mgumu. Walijipanga sana, wakatumia pesa nyingi kuomba kura. Kuomba kura ni jambo lingine, na kushinda, ukaomba kura ukashinda ni jambo lingine, na kuongoza nchi ni kitu kingine. Wameshinda, lakini hakuna vision, hakuna mwelekeo. Muda mwingi wanatumia nafasi kubwa kupambana na upinzani badala ya kudeliver. Wananchi wanataka wapate maji, wananchi wanataka wapate huduma zao, wananchi wapate maisha yaliyo bora. Muda mwingi wanatafuta mbaya, wanatafuta mtu wa kumlaumu. Muda mwingi ukimsikia MSIGWA akisimama kwenye kuongea kwa niaba ya serikali, anatafuta mtu wa kumlaumu, hatoi majibu. Watu wanataka maisha yao, dola, purchasing power yao ambayo imeshuka. Siku zingine maeneo kama haya kunakuwa na watu wengi wanaenjoy na watoto wao, wanataka wale, hiyo purchasing power haipo. Mtu anabidi akale maharage nyumbani kwa sababu hela hamna, biashara mzunguko ni mdogo. Sasa CCM isikimbie kwenye majukumu yake. Hatuhitaji ahadi saizi kwamba sijui tutaleta katiba, sijui tutaleta nini. Tunataka watuambie wamefanya nini na wanafanya nini, sio wanasema nini. Easier said than done. Sio wakati wa kampeni. Sisi wapinzani ndio tuna luxury hiyo ya kusema. Wao sasa hivi wanatakiwa watuonyeshe vitendo. What are they doing? Miradi yote mikubwa waliokuwa wanatamba nayo waliiacha Magufuli. Daraja la Busisi la Magufuli, masuala ya ndege ni Magufuli, SGR aliacha Magufuli, bwawa la Mwalimu Nyerere aliacha Magufuli. Wao kipi hakiko wapi wanachojivunia sasa hapa, ambacho tutasema wao ni miradi mikubwa ambayo sasa ni mara ya pili wanaingia kufanya, iko wapi? They should stop these stories. Waruhusu tuwa challenge, waruhusu fikra mbadala, waruhusu thinking tofauti. Hiyo ndio itawafanya wasonge mbele. Wasizunguke na watu ambao they cannot think, they cannot reason, alafu wanakuwa maadui wale wote ambao watakuwa na akili wanaweka gerezani. Hiyo sio sawa.
Sasa kwa maoni yako, unafikiri labda nini kifanyike ili mjadala wa katiba mpya usibaki tu katika kauli za viongozi, uwe katika utekelezaji?
Kwa kitendo cha makamu wa rais kutoka hadharani, kwangu mimi mambo hayako sawa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hawako pamoja. Kwa mtazamo wangu hawako pamoja.
Pamoja. Kama hawako pamoja, hii nchi sio mali ya Chama cha Mapinduzi wala sio mali ya serikali iliyoko madarakani. Hii ni nchi ya Watanzania. Kwa hiyo is a wake up call kwamba Watanzania wote tuone swala la katiba ni la muhimu, tuache tofauti zetu za kisiasa, na ndio maana hata Mheshimiwa Nchimbi ametoa wake up call ya wana CCM, wapinzani, asasi za kiraia, viongozi wa dini, watu wote kwa pamoja tuone kwamba there is something serious. Kama hatuchukui hatua za haraka itatucost. Huu mtumbwi ni wa wote. Nchi hii sio mali ya Chama cha Mapinduzi, ni nchi ya sisi sote. Kwa hiyo kama tumekaa kwenye mtumbwi tunasafiri baharini, alafu mmoja wetu anachukua nyundo na msumari anatoboa, eventually tutazama wote. Kwa hiyo hatutaruhusu serikali ya Chama cha Mapinduzi izamishe mtumbwi wetu. Is a wake up call kwa asasi za kiraia, viongozi wa dini, wanazuoni, watu mbalimbali. Tushikamane kwa pamoja, tuhakikishe tunaiokoa Tanzania yetu bila kujali tofauti zetu. Tuokoe, tuwe na mifumo, tuwe na serikali ambayo inawajibika, ambayo inaweza kudhibitiwa. Tusiwe na serikali ambayo haiwezi kudhibitiwa. Serikali ambayo haiwezi kudhibitiwa ikiwa na absolute power ni dangerous kwa maisha ya Watanzania na kwa taifa kwa ujumla.
Hapa karibuni kumekuwa kuna kauli inayozungumza maridhiano, maridhiano. Hivi unafikiri uwepo wa katiba mpya una nafasi gani na umuhimu gani katika kuelekea maridhiano ambayo yanazungumzwa?
Biblia yangu ikisoma katika kitabu cha Isaya inasema, na kazi ya haki itakuwa amani, na baada ya amani kutakuwa na utulivu na utengamano. Kwa hiyo tutazunguka haki. Haki. Mahakama zitende haki. Vyombo vya ulinzi vitende haki. Ukienda kwenye ofisi za umma kuwe na haki, kusiwe na upendeleo. Hivi vyote ndio vinaweza vikazaa hayo unayoita maliziano. Maliziano hayajengwi huku. Amani haiwezi kujengwa bila mizizi ya haki. Amani ni product ya justice. Kama hakuna justice, hakuna amani. Kuna utulivu ambao watu wamekaa kwa kutishwa. Kwa hiyo tunahitaji justice. Kukiwa na justice ndipo amani inatulia. Na last time niliwaambia kuna tofauti ya peace making na peacekeeping. Peace making ndio hii sasa tunazungumzia justice, kwamba tunaangalia kwa nini tunagombana. Kwa hiyo kwa sababu tunagombana, tuhakikishe hatugombani, kila mtu apewe haki yake. Kama mtu akipewa haki yake, tutakuwa tunaishi kwa amani. Lakini serikali siku zote inataka peace making, tudumishe amani, tuendelee kwa amani. Hauwezi kudumisha amani kama haki haitendeki, lazima tujue kuna tatizo gani. Kwa hiyo haki, haki, haki ambayo ni zao la amani. Kwa hiyo hivi viini macho vya kudanganyana, hii propaganda serikali hata endelee kufanya, haijawahi kuisaidia propaganda serikali yoyote. Wajifunze kwa Mobutu hapo, walikuwa Mobutu wa Zabanga. The guy was, alikuwa anaenda kufanyia birthday yake, zikifika birthday anaenda kufanyia nani? Anaenda kufanyia Paris. Alikuwa anaenda kula ananunua barafu ile miti, kwa sababu Ulaya wakati wa Christmas kunakuwa na barafu. Anachukua miti ya barafu kule anaiweka Zaire. Na kwa sababu nchi kukiwa na system iki corrupt, mifumo haifanyi kazi kama inavyotakiwa. Mobutu alikuwa anaweza wakati mwingine anamwambia waziri wake wa fedha, kaniletee dola labda milioni 2 ambazo hazitoki kwa mfumo. Waziri wa fedha anaenda kumwambia governor kwamba rais anataka dola milioni 4. Governor anamwambia mhasibu wake rais anatoka dola milioni 6. Kwa hiyo yule nani wake mle ndani anakata 2, governor naye anakata 2, waziri naye anakata 2, mpaka zinamfikia Mobutu zinakuwa zimeliwa ngapi? 6. Ndio mifumo inaposhindwa kufanya kazi. Mtu anaweza katoa oda kutoka huko juu akasema rais ameniagiza ufanye hivi. Huku inakoenda naye anatoa maagizo yake, kwa sababu mwisho wa siku rais wa cross check, kwa sababu mifumo inakuwa imekufa. Ndio tatizo la mifumo ikiwa haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa jinsi inavyotakiwa. Ndio hiyo mambo hatuyataki. Tunataka mifumo hii ifanye kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kwa hiyo huo mwanya unakuwa haupo. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tusipokuwa waangalifu tutafikia huko.